Naam, ahlan wa sahlan na marhaba mpenzi mtazamaji popote pale unapotazama MoTV245, ikiwa ni ayami inayoonekana kuwa tendeti na habari zetu za leo takupeperushia moja kwa moja hapa hapa ndani ya MoTV Weekend. Majina yangu kamili nafahamika kama Mohamed Saha, ikiwa bado tuko na shamra shamra za kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa Waislamu wote ndani ya kaunti ya Mombasa na vile vile kwa nchi nzima kwa ujumla ya Kenya. Ila kabla sijipepeta ikazima, mpenzi mtazamaji, tuzame kwa yaliyomo.
Ramadhani yagonga milango ya Waislamu wote nchini Kenya. Mradi wa Dongo Kundu na zoni maalum za kiuchumi kufanyika ndani ya kaunti ya Mombasa, Kilindini.
Na mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza leo Jumapili tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka wa 2025 baada ya Chief Kadhi wa Mombasani kutangaza msimamo wake Ijumaa hapo baada ya Saudi Arabia na baadhi ya sehemu za Afrika kuuona mwezi. Basi tazama jinsi alivyojibu Chief Kadhi wa Mombasa akitangaza matangazo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mimi Sheikh Abdul Halim Athman, Kadhi Mkuu wa Jamhuri ya Kenya, tukishirikiana na kamati ya mwezi, baada ya kupokea na kuchunguza habari za mwandamo wa mwezi wa Ramadhani mwaka huu 1446 Hijri, leo Ijumaa tarehe 28 Februari 2025, ikiafikiana na tarehe 29 Shaaban 1446 Hijri, tunathibitisha na kutangaza kuwa mwezi haukuthibiti hapa Kenya. Kesho Jumamosi tarehe 1 Machi 25 tutakamilisha 30 Shaaban mwaka huu 1446 Hijri. Ramadhani itaanza inshallah Jumapili tarehe 2 Machi mwezi huu, mwaka huu wa 2025. Shukrani.
Naam, kwingineko mpenzi mtazamaji, Rais William Ruto afika port ya Mombasa pamoja na wanasiasa na waziri kama Bwana Joho na waziri wengine kwa lengo la kuleta uwiano na kuhatifisha mkataba kati ya KPA na Afrexim Bank. Hii itawezesha maendeleo ya mradi wa Dongo Kundu na zoni maalum za kiuchumi katika kaunti ya Naivasha.
Kindly let's take our seats. We may take our seats.
Exchanging our riches for aid and grants that kept us on the fringes of the global bread basket. Those days are behind us. Today, through the leadership of President Ruto,
And in the field of mining, we are at our infancy stages. We are just but beginning to positively extract our minerals. So, Your Excellency, I'm not only excited to be here today, I'm also happy that we are going to be opening another economic frontier using Dongo Kundu. Finally, Your Excellency, the Port of Mombasa has been our biggest employer besides the general service industry or service economy. For people of Mombasa that don't understand, and the coastal and the country at large, Dongo Kundu alone will employ possibly 10 folds or more of what KPA employs today.
Kiswahili kidogo, mutaandikwa kazi mpaka mchoke nyinyi.
The Mombasa Special Economic Zone, commonly known as Dongo Kundu, is more than a development project. It is a gateway to prosperity, a bridge to industrial competitiveness, and a launching pad for regional trade. By leveraging our strategic position on East African coast, we are positioning Kenya as a hub where goods, ideas, and capital converge to drive economic progress. Our gratitude also extends to the government of Japan and the Japan International Cooperation Agency for their steadfast partnership. The 2016 MOU laid the foundation for this collaboration, and today we celebrate its tangible benefits, because part of the resources that we are using to construct the road infrastructure here, including connecting power and also extending to delivering water. We will be delivering water from Tiwi in Kwale to the Dongo Kundu Special Economic Zone to make it a viable enterprise and a viable ecosystem for the development of the infrastructure and the industries that we need there. With this investment, that includes a 37
Naam, aghalabu natumai gogo limegoteka na habari zimewafikia watazamaji wangu wapendwa na wasikilizaji popote pale mnapotazama MoTV Wikendi. Usisahau kuacha komenti yako pale kwa habari hizo nilizowatolea ndani ya MoTV Wikendi hii ya leo. Vile vile nambari ya arafa ni 4452 au ukipenda katika mtandao wetu wa kijamii wa X, hashtag ni MoTV Wikendi. Vile vile mpenzi mtazamaji, haya yote tunakuletea moja kwa moja ndani ya studio zetu kila Jumapili. Usisahau kutazama saa 1 habari zetu hizi zitakuwa zikikita kambi pale kwenye YouTube ya MoTV245. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika habari zetu zitakazokuwa tukikuletea kila Jumapili kwa mambo yaliyojiri ndani ya wiki nzima inshallah. Na vile vile nachukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote Ramadhan Karim na Saum Makbul. Na vile vile usisahau pia ya kwamba funga yako siku zote itakuwa kinga yako ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kwa hayo machache, napiga mstari chini yake. Usiku mwema.